Milioni 700, mimi nitaweka 1.4 billion kumaliza stadium yenu ya Kakamega, na itaisha kabla ya mwisho wa mwaka huu, ndio tuhakikisha kwamba wakati michezo inaendelea Nairobi, pia inaendelea Kakamega. Hapa Kakamega ndio tuko na vijana sugu sana wa football. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kadenge na mpira aliotoka dunia hii, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tuendelee ama tuendelee? Nijenge stadium, nimalize stadium, nimalize hospitali, nijenge hii soko, nitengeneze barabara, niunganishe stima, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Kakamega mnasema tuendelee na kazi? Niungane na gavana wenu, niungane na mbunge wenu, niungane na mama county, niungane na wale wengine wote, kwa sababu Waswahili jameni wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane, tushirikiane. Ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Kakamega. Unajua Kenya hii, mimi niliwaeleza Kenya itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kenya haibadilishwi na fitina. Kenya haibadilishwi na porojo, haibadilishwi na ukabila, haibadilishwi na ubaguzi. Kenya inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kakamega, hii Kenya imebadilika. Tunabadilisha Kenya hii. Leo nikisimama hapa, hii Kakamega tuko na project ya affordable housing ya shilingi bilioni 13. Tuko na project ya markets ya shilingi bilioni 4.5. Tuko na project ya hostels ya shilingi bilioni 5. Ukihesabu yote inakuja bilioni 21 kwa mwaka mmoja hapa Kakamega County. Mimi nataka niwaulize, mmewahi kuwa na projects ya shilingi bilioni 1 kwa department moja hapa Kakamega? Imewahi kupatikana? Si kumekuwa na ubaguzi? Mnasema ubaguzi tumalizane na wao. Sasa mnasikia kuna watu wengine bado wanataka kutupangia ukabila. Yule mjamaa wa shares bado anataka kutuletea kisirani na fitina na uchochezi na mambo ya kisirani. Tunawaambia hawa jamaa, Kenya ya ukabila na chuki na fitina hatuna nafasi na nyinyi tena. Ama namna gani? Mimi nikiwauliza, mkisikia wale watu wanazungumza, wale jamaa, wale wa shares, wanaongea mambo ya barabara, wanaongea vile vijana watapata kazi, wanaongea mambo ya kilimo, wanaongea mambo ya masomo, wanaongea mambo ya matibabu, si wanaongea mambo ya watu binafsi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na mambo ya ubaguzi. Hawa watu wako na agenda, mpango yao wako naye, wako na mpango yoyote, wako na agenda yoyote, wako na sera yoyote? Ukisikia mambo yao wanasema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, wenye kuamua uongozi Kenya hii sio nyinyi. Wenye kuamua uongozi Kenya hii ni hawa wananchi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mbunge? Si mnaamua ya governor na rais? Nyinyi ndio mnaamua. Nawauliza Kakamega, wakati mnaamua viongozi, unaamua mtu kwa sababu yeye ni ako na kazi ama yeye ni mtu ya fitina? Mnaamua viongozi kwa njia gani? Kwa kazi ama kwa sura? Kwa kazi ama kwa fitina? Kwa kazi ama kwa ukabila? Kwa kazi ama kwa uchochezi? Kwa kazi ama kugawanya wananchi? Si ni kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake? Mimi William Ruto niko hapa na mimi niko tayari. Hawa wananchi mlinipatia nafasi ya kuongoza Kenya, ni kweli ama si kweli? Niliwaambia ya kwamba nitanyorosha mambo ya uchumi. Leo uchumi dola ilikuwa 169, leo dola ni 130. Nimeteremsha mambo, mambo iko sawa. Mliniambia mambo ya elimu ya watoto wetu. Nimeajiri walimu 100,000 Kenya hii. Tumejenga madarasa 23,000. Hii Kenya, hapa kwenu mlikuwa na matatizo ya mambo ya sukari, ni kweli ama si kweli? Simiwa ilikuwa na shida kubwa.
Si wakulima wanakuwa wanangojea miezi 6? Leo wakulima wanalipwa every 7 days.